Imetimu ndipo saa 10 kasoro dakika 5. Hujambo na karibu katika mbio ya KTN. Naitwa Davis Mere nikitumai kwamba siku yako inakwenda vema. Tunaanzia humu nchini ambako Rais William Ruto anatarajiwa kutoa hotuba maalum hii leo akizungumza na Wakenya, lakini tunataka kujua Wakenya hasa wanazungumziaje hotuba hii, maazimio yao na matarajio yao hasa ni yepi?
Naam, rais anapotarajiwa kulihutubia taifa katika mwendo wa saa 1 kamili, basi Wakenya wana matarajio mengi, kwa sababu kumbuka kwamba wakati wowote kiongozi wa taifa akifanya hivyo, basi Wakenya nao huwa na matarajio kuhusu masuala kadhaa ya kitaifa. Ila hapa eneo la Kamukunji Gikomba, tuweze kuwasikiza Wakenya wenyewe ni kipi ambacho wanataraji kwamba rais atakuwa akiweza kugusia mwendo wa saa 1.
Tarajia ambaye atazungumzia. Jambo la kwanza ni kwamba hili jambo la naibu rais, ningeomba jambo ambalo anafaa kuliangazia, kusiwe na mambo la ukabila.
Rais mwenyewe amesahau kwamba kuna wananchi wako chini, kuna wananchi masafara, mahasora ambao hata hajaiongelea hiyo kitu, wao wanahangaika tu, ni kuwasumbua na kuwatesa, hata hakuna mtu mwenye anawaangalilia.
President atuangalilie mambo ya affordable housing. Leo wasiongelelea hata Kindiki ama nini. Let us talk about kitu itatusaidia sisi kama wananchi wa hapa. Kitu yenye sisi tunaomba ni hizi affordable housing, ile pesa ya kuwekelea iko juu sana. So please, tuko nazo hapa but watu wetu wanalia. Au wananchi wote wananiambia, "Boss, ongelelea hii kitu katika bunge tuone vile tunaweza saidika."
Ningependa Bwana Rais azungumzie goonism. Tukiangalia nchi yetu ya Kenya saa hii, polisi hawana sheria tena mkononi. Unapata sheria imepewa vijana wenye uhuni. Unapata mwanasiasa akienda kuomba kura, watu wanayekuja kuleta hatari unapata ni magoons. Na pia tuambie kuhusu kisa cha kifo cha Albert Ojwang inaendelea aje, waliohusika wakubwa wa serikali wanafanywa aje? Tapenda sana.
Naam, asante. Tutakuwa tukiweza bado kuendelea. Ukitizama tu hapa ni maoni ya wananchi, wengi wana maoni mazito mazito. Kuna wale ambao wanazungumzia makazi ya bei nafuu, affordable housing, kuna wale wanazungumzia uhuni, yani goonism, na kuna wale ambao wanasema kwamba pengine waweze kuwa uongozi wa taifa uweke siasa kando na kuweza kushughulikia hali ya uchumi. Swala la wakati ambapo umeme uliweza kupotea hapo jana, hasara ambayo iliweza kukadiriwa hapo jana, wanasema kwamba masuala kama hayo yasiwe yakiweza kujirudia, ila pengine ni maoni ya raia. Sisi ni kuweza kumsubiri rais kuona ni lipi ambalo atakuwa akiweza kuziangazia ifikapo saa 1.